Maua, tangu jana ulivyokuja na kuona hausemi chochote, lakini pia ni wazi hauko sawa. Kuna shida gani?
Mimi sipo sawa tu, najisikia vibaya vibaya.
Unajisikia vibaya, unaumwa? Basi sawa. Vipi kuhusu begi? Maana nimekuja nimekuta na begi na hujaniambia chochote. Kuna shida gani?
Dada kanifukuza nyumbani.
Dada yako Nurati? Wewe, kwa serious. Wewe wakati unakuja si uliniambia hauna ndugu mjini, umekuja kwa dada yako, si ndio? Na hakuna ndugu yako mwingine yeyote. Sasa amekufukuzaje na hajui unaenda wapi? Mimi naamini kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu karibia wiki sasa ulikuwa haufungui dukani, lakini pia hata simu zangu ulikuwa haupokei. Niambie, umemfanya nini dadako? Hmm? Maua, mimi ni nani kwako?
Wewe ni bosi wangu na ni kama dada yangu pia.
Sawa. Na mpaka umefukuzwa na dada yako ukafikiria kuja kwangu, ina maana unaamini mimi ndo mtu pekee ninayeweza kukusaidia, na pia nina nafasi kubwa kwenye maisha yako, si ndio? Niambie tujue tunafanyaje.
Hivi kwa nini haupokei simu zangu? Sikiliza nikwambie. Najua kila kitu ambacho kinaendelea. Hivi ni kitu gani ambacho kwangu ulikuwa upati? Alafu sasa ukaamua utembee na mimi, alafu utembee na mdogo wangu. Na pia ukaona haitoshi umpe na mimba, si ndio? Sikiliza nikwambie baba, hapo umeingia choo cha kike. Sijui umenielewa? Baada ya kusimama utachuchumaa. Popote ambapo nitakapokuona lazima nikujazie nzi. Yaani hauwezi ukatugonganisha mimi pamoja na mdogo wangu. Sijui umenielewa? Sitaki kusikia chochote kutoka kwako Damie. Sijui umenielewa wewe mbwa wewe. Kuanzia leo sitaki mazoea yoyote na wewe. Fanya maisha yako, niache nifanye maisha yangu. Mshenzi mkubwa wewe.
Maua. Maua. We Maua wewe. Sema una shida gani mimi nijue na kusaidiaje?
Mimi ni mjamzito.
Eh?
Kwani Maua apokee simu zangu? Atakuwa yuko wapi? Alafu kwa nini Wisa na Maua walivyoonana waliondoka vile? Hapa kutakuwa na kitu. Nachi mimi lazima nimtafute Maua nijue kuna kitu gani kinachoendelea.
Vipi lakini Maua, kuhusu mzigo uliokuja mara ya mwisho, uliuonaje?
Biashara inaendelea vizuri, kila kitu kipo sawa.
Kweli una uhakika hakuna changamoto?
Ndio bosi.
Basi sawa. Na kitu kingine, umeniambia wewe ni mjamzito. Kiukweli mimi kwa jinsi ambavyo umeishi na mimi tangu nilipokuajiri dukani mpaka sasa hivi, sioni sababu ya wewe umepata tatizo mimi nishindwe kukusaidia. Ila ningetamani uniambie muhusika ili niongee naye, ili hata kama likitokea tatizo iwe rahisi mimi na yeye kushirikiana, kwa sababu tutakuwa tayari tunafahamiana. Lakini pia kama unavyojua, hapa kati mimi na wewe tumekuwa tunakutana katika mazingira ya kutatanisha, na akili yangu inaniambia kabisa kwamba miongoni mwa wale vijana wawili basi ni lazima mmoja atakuwa anahusika na hicho kitu. Sasa nataka kujua kati ya Ofini na Alex ni nani mhusika wa hiyo mimba? Alafu Maua, yani mbona tunaongea tu kirafiki, alafu kila nikikuuliza kitu unataka nitumie nguvu kubwa ili uniambie ukweli? Unafikiria kunidanganya? Sawa, niambie, kati ya mpenzi wangu Ofini na Alex ni nani mhusika wa hiyo mimba? Maua.
Ni Alex. Alex.
Mwanzo ni mjamzito. Alafu mimi nilimtoa kijijini aje hapa Dar ni kwa sababu ya kujitafuta na sio kutafuta wanaume ili mradi abebe mimba. Na ndio maana nilivyojua ana mimba tu nikaamua nimfukuze, kwa sababu hicho sio kilichomtoa kijijini kuja hapa Dar ili mradi abebe mimba.
Lakini dada, huoni kama umekosea? Yeye Maua. Maua, sikiza nikwambie. Wisa ni mpenzi wangu mimi. Sasa utaniambiaje kwamba Wisa amekupa wewe ujauzito? Maua, unanichanganya, unanichanganya Maua. Wisa ni mpenzi wangu mimi. Lakini Maua, Maua. Halo? Halo?
Leo sijeje kukaa hapa. Ninachotaka kujua ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Maua.
Kivipi yani?
Kivipi? Ni kitu gani usichokielewa hapa? Alex, unachojua wewe ni kuwapanda wanawake tu, kubadilisha wanawake kila siku kama nguo. Alafu sasa ulivyokosa ubinadamu, umemtia mimba mtoto wa watu, badala umchukue basi hata ukae naye, umemtelekeza huko nje. Wewe ni mwanaume gani usiyejali kuhusu hata damu yako? Alex, kumbe wewe ni mshenzi kiasi hicho. Nataka kujua kama ile mimba ya Maua inakuhusu. Na kama inakuhusu, una mpango gani? Maana mimi siwezi kubeba mizigo isiyonihusu, tena ya mtu wa hovyo kama wewe.
Wewe, hayo mazungumzo yenu mbona kama nimeelewa? Kwa hiyo unataka kuniambia mtu ambaye amempa Maua mimba ndo mpenzi wako wewe?
Ndio dada.
Unaweza ukawa na picha yake?
Picha. Yep.
Na yeye amekwambia anaitwa nani?
Anaitwa Wisa.
Mimba.
Nyoko. Kwani Alex, wewe ni utamu gani unaoutaka kwenye hii dunia ili utulie? Aha. Sasa naanza kukuelewa. Kwa hiyo na mimi uliniona miongoni mwa hao wanawake ambao unaweza ukawatumia alafu ukawaacha, sio? Kwa na mimi ulikuwa unanifikiria kama mwanamke mpuuzi kwenye akili yako. Sasa nisikilize. Kwa hili ulilolifanya, siwezi kukubali kuona mwanamke mwenzangu ameharibiwa maisha alafu nikakaa kimya. Utalipia.
Lakini Epi, why me? Why? Why?
Kwa hiyo Wisa, Damie, Ofini. Ah, huyu mbwa kweli kiboko.
Kiboko? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Baby daddy, mi kuna kitu nataka nikuombe mwenzio.
Wewe uishi mambo.
Unajua rafiki yako Alex yule ni mtu mzima, anaweza akatafuta kazi akapata. Alafu kitu kingine baby, siku zote urafiki hugeuka huwa uadui. Kwa mimi naogopa. Unajua Alex anakufahamu tofauti na mtu mwingine yoyote yule anavyokufahamu. Mimi naweza nikasema nakufahamu kwa sababu nakujua kimwili. Siku mnaweza mkaja mkagombana, Alafu akaweka kila kitu chako wazi. Ko ndio maana nasema tumfukuze.
Ok, d'accord, je vais faire ça mon amour. Basi, mimi naomba basi tuende la tatu.
Hata mimi mwenyewe nimemiss kupanda kwenye mlima wako. Kwa tuondoke tu bamkali wangu.
Wakinyago cha mpapule. Hapa tena.
Hapa mimi ni kwa bosi wangu.
Aliyekwambia hapa kwa bosi wako ni nani? Kwa hiyo hata kama hapa kwa bosi wako ndio jitangaze kitandani hivyo. Hivi wewe unanitafuta nini wewe? Yaani kila ninapotia mguu wangu lazima wewe uwepo. Wewe ni jini. Nakuuliza wewe ni jini? Sasa sikia nikwambie. Ya ndani ya ndani, ya nje ya nje. Ole wako unyanyue huo mdomo wako umwambie Epi kitu chochote kile. I say nitakufanya hamna. Nadhani umenielewa. Muone mijicho yake. Leo usinichumbulie macho mimi. Wewe ni jini nini wewe?
Nakusikiliza, sina muda wa kupoteza mimi.
Thanks for give another chance. Of listening me.
Wewe, kwani ulinipeleka shule mimi?
Sorry. Kiukweli Epi, unajua umenivalisha viatu vya moto. Angalia kuwa safari yangu bado ndefu sana. Unajua kiukweli mimi si mwanaume niyehusika kwenye ile mimba ya Maua. Na nashindwa kuelewa ni kwa nini mdogo wako kakudanganya. Kwa sababu mimi ninapojua, mimi binafsi najua sihusiki. Kwa hiyo mimi ninavyofikiri, yawezekana wewe na mdogo wako mnaishi vibaya. Aidha anakuogopa, kitu ambacho kimepelekea hata yeye kutokusema ukweli mbele yako. Lakini pia ananikosea pia na anamkosea pia hata mwanaye mtarajiwa, kwa sababu ananitaja mwanaume ambaye sihusiki. So mimi nilichokuwa naomba ni kwamba umfanyie challenge Maua. Yaani nikiwa na maana kwamba ukifika nyumbani uashumu unafahamu kila kitu kuhusiana na ujauzito wake. And then utamtishia kwamba kama hutotaja mwanaume ambaye tayari mimi nishamfahamu, I say takufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako. Nafikiri kama mdogo wako kweli anakuheshimu na anaamini wewe una thamani kubwa kwenye maisha yake, wallahi hatakudanganya.
Kwa hiyo maana yako nini? Kwamba mwenye mimba wewe unamjua?
Na hata haya maneno ambayo sometimes tunajibizana mimi na wewe kama hivi, nafikiri kuna muda utaona ulinikosea kabisa. Mimi hapa duniani sidhani kama kuna mwanamke nampenda zaidi yako.
Hivi kumbe wewe malaya upo kwenye damu eh? Yaani mimi nipo kwenye shida, bado unaniletea habari zako za kimalaya malaya hapa. Sasa nisikilize Alex. Kama Maua atanithibitishia tena kwamba ile mimba ni ya kwako, hata hiyo nafasi ndogo uliyokuwa umebaki nayo kwenye moyo wangu nitaifuta. Sitotamani hata kukuona.
Yaani nitakufuta kabisa kwenye maisha yangu. Maua. We Maua.
Abe. Daipo unaniita?
Kwa hiyo Maua, kukuthamini kote, kukuchukulia kama ndugu, kukupokea mpaka kukaribisha nyumbani kwetu, unafikia tu unanidanganya mpaka mimi? Naongea na wewe, unanidanganya mpaka mimi? Maua, nimeshajua ukweli wote. Ninachokitaka kutoka kwako ni uthibitisho tu. Hiyo mimba ni ya nani? Tangu nijitambue kwenye maisha yangu sijawahi kumpiga mtu. Ukiendelea kunidanganya nitakuchakaza humu ndani. Kwa hiyo umeniletea mzigo alafu unanidanganya. Unataka hiyo mimba nilee mimi? Eh?
Samahani sana Daipi. Mimi niliogopa kukuambia ukweli kwa sababu nilijua nitakuumiza. Wewe umekuwa mtu mwema sana kwangu. Hivi ningekwambia kofi nini mpenzi wangu? Najua tu mimi ningevunja moyo wako. Ndio maana nikaamua nikuongopee. Na ndio maana nilipogundua hivyo nikaamua kuachana naye kimya kimya. Ila ndio kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya nimeachana naye, lakini nina ujauzito wake.
Kwa hiyo Maua, kwa hiyo hiyo mimba ni ya Ufini?
Ndiyo.
We. Hakikisha unapoenda kazini uwahi kurudi uje kunifulia nguo zangu.
Lakini madam, mimi mwenyewe si unajua mimi narudi usiku sana.
Ha? Hayo mimi hayanihusu. Alafu mimi sina nguo moja. Ukisema kwamba eti ukifua itachelewa kukauka, sio kweli, nina nguo nyingi. Kwa hiyo ukienda naomba uwahi kurudi. Umefanya usafi wa nyumba? Una uhakika umemaliza? Chai umenipikia? Sawa. Ila ninakusisitiza, naomba uwahi kurudi. Maana sio tu kufua, nitakutafutia na kazi nyingine. Kazi zipo kibao.
Sawa madam.
Yeah, madam. Mibega kwanyu. Ah, toto silipendi hili.
Kwa hiyo wewe na Epi mmeambizana kwamba ule ujauzito wa Maua ni wa kwangu. Yaani uhangaike wewe juu, utoe jasho, uenjoy na kuniziaki kila siku kwamba mimi ni mtu ambaye matumizi yangu ni sabuni tu. Lakini umeona haitoshi, unakuja unanipa tena mzigo ambao sio wangu. Mimi kila siku ndio mtu ambaye nilikuwa nateseka hapa na kukwambia kwamba kitu unachokifanya sio kizuri kwa Maua kumfukuza.
Si mimi ndo nilikuwa nasema? Lakini wema wangu wote nilikuwa naufanya wa kukushauri umeonekana ni zero, na umeona unipe mzigo.
Alexi, nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Sijaona ukitumia pombe au ukitumia sigara. Umepatwa na nini? Mbona mimi Happy sijamuona? Hata kwenye simu hatujaongea naye. Kwa tumeongea saa ngapi kama kuhusu mimba au umempa Maua mimba?
Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto kulelewa na baba ambaye sio wake wewe? Eh? Hivi huyo mtoto unamtengenezea mazingira gani? Mimi nilifikiri wewe ambapo ulitumia maamuzi ya kumfukuza Maua, nilijua labda una njia ya ziada. Lakini kumbe na wewe ni mweu kama mweu tu wengine. Huwezi kumfukuza mtoto wa watu afu unanirushia mimi mzigo. Bro, mimi sio hivyo, hata kama mimi ni mnyonge lakini sio hivyo. Nakuheshimu sana Ufini. So naomba na mimi pia uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Naomba umwelekeze Happy juu ya huu ukweli kuhusiana na hiyo mimba. Otherwise, kama wewe huwezi kujitaja kwamba wewe ndio mhusika, basi ujue njia nyingine ya kufanya. Lakini kama utakomalia hii ya kumwambia Happy mimi ndio mhusika, nitamwambia ukweli mimi.
Alex, naona umechoka kuishi humu ndani. Kwa sababu umeanza kutanua makucha yako, ameanza kuonekana. Alex, mbona unajisahau sana? Unasahau kama unaishi kwa ajili yangu.
Hata kama bwana, mimi niko tayari, bora tu nifukuze kwa sababu siwezi kukubali ujinga wa design hii. Yaani wewe umpe mwanamke ujauzito afu zenu unirushie mimi. Bro, mimi sio mjinga wa kiasi hicho. Mimi ni wa mjini kitambo pia. Hata kama umetangulia.
Alex, ukitoa hizi kwato zako hapa kwenda kwa Happy kumwambia kitu chochote, tafuta sehemu pa kuishi, usirudi hapa kwangu.
Hivi wewe Maua unanifanyia massage au unanifinya? Mbona mikono yako migumu hivyo? Hebu nifanyie massage vizuri bwana mimi. Panda shuka hapo chini kidogo.
Wapi?
Hapo chini kidogo shuka.
Wapi?
Shuka hapo katikati.
Hapo.
Juu kidogo.
Hapo.
Wewe kwani uelewi au? Panda huku mabegani.
Hapa.
Nyoko! Maua, nitakutia kichwa kimoja hicho. Wewe unajua kumfanyia mtu massage au unanifanyia makusudi? Sasa endelea hivyo unavyofanya kama mnamfidonda.
Hivi madam, ushawahi kufikiria siku Madam Happy akijua kwamba unatoka na Ufini?
Yaani haya yote bibi uliyataka wewe.
Nimetaka tena nini?
Usichokijua, Alex amemwambia Happy kila kitu. Kila uchafu wako unaofanya, Alex amekuja nyumbani amemwambia Happy. Kwa hiyo hapa Happy anajua kila machafu yako ulikuwa unafanya hapa. Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia tumfukuze, tumfukuze, ulikuwa unamfuga fuga. Ona sasa alivyokupanda kichwani.
Baby, usichokijua, Alex potea naye humu ndani. Jana jioni mna kutoa hela 300,000. Nimeweka chini ya godoro. Mchana nimekutela haipo yote. Na mimi tupo wawili, nafungua na Alex anafungua. Kwa Alex nishamfukuza. Kwa hiyo siku zote nilikuwa naishi na nyoka na sijui humu ndani.
Amekuibia?
Wewe unanichekea?
Hapana, haya yote umeyataka wewe. Ungemfukuza mapema wala hata hizo hela asingekuibia.
Ila baby, mimi ninachofurahi kwamba umemfukuza, kwa hiyo tuko huru, yaani niko huru na hiki chumba. Nina kazawadi kako nataka nikupe.
Zawadi gani?
Nataka nikupe kisi. Kisi mnato. Ushakuona kisi mnato?
Utaniua wewe.
Kufa ufi. Ila cha moto utakiona.